Habari zenu wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na siku zote nakwambia kwa nini ubonyeze hiyo alama, ni vile tu pindi ambapo nitakuwa nikiposti kipindi changu kama hivi, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kukipata na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuendelea kujifunza mambo mazuri kama niliweza kuandalia kwa siku hii ya leo. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu ndoto na nimefundisha ndoto nyingi na nimekuelekezeni ndoto nyingi sana, na ni vizuri na ni muhimu kujua tafsiri ya ndoto kwa sababu utakuwa ukijua jumbe mbalimbali. Na pia mpendo wangu, siku ya leo nitaelezea ndoto ya kuhusu mbwa. Ni nini unakuwa unapewa, taarifa gani ambayo unakuwa unataarifiwa au ishara gani ambayo unakuwa unapewa endapo ukimuona mbwa katika ndoto yako. Aha, na nitaenda kukuelezea pindi tu ambapo utaweza kukumbuka vizuri kabisa huyo mbwa alikuwa na hali gani, alikuwa anafanya nini, alikuwa na mishe gani katika hiyo ndoto yako. Ndipo utaweza kujua ndoto yako inahusu nini. Kwa hiyo kikubwa hapa ukumbuke huyo mbwa alikuwa na hali gani, alikuwa anafanya nini, ili uweze kujua nini ulikuwa unataarifiwa. Mara nyingi mbwa ni ishara ya familia au rafiki na ni inaashiria marafiki zetu wapendwa. Lakini sasa kuota mbwa, mfano ukaota mbwa mkubwa wa aina yoyote ile, basi hii inaashiria nafasi ya juu katika jamii. Kwa hiyo endapo katika hiyo njozi yako ukamwona mbwa mkubwa sana, inaashiria nafasi ya juu katika jamii. Lakini tena mpendwa wangu, mbwa mdogo katika njozi ni ishara ya mawazo mabaya, kejeli na uvumi ambao utakuja kuwa karibu na wewe. Ndipo utamuona mbwa mdogo. Lakini tena katika njozi kumuona mbwa mweupe ni rafiki mpya wa kupendeza. Utapata rafiki mpya wa kupendeza hivi karibuni, ndipo utamuona mbwa mweupe. Lakini kumuona mbwa mwekundu ni ishara fulani ya hatari. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba ujiandae na hatari fulani. Lakini kumuona mbwa mweusi ni ishara ya wazi ya huzuni, ndipo utamuona mbwa mweusi katika njozi yako. Lakini kumuona mbwa aliyekufa, mbwa aliyefariki ni ishara ya kuanguka kwa matumaini. Lakini tena mpendo wangu, kumuona mbwa mwenye kichaa, hii ni ishara isiyofurahisha. Inawezekana rafiki yako hivi karibuni atakuwa adui yako. Lakini tena mpendo wangu, kumuona mbwa mwenye minyororo, hii inakupa ujumbe kuwa mwangalifu zaidi kwa mazingira yako mwenyewe, kuwatenga watu wasio lazima kwenye maisha yako na kupunguza kikomo cha mduara wa marafiki wa karibu. Kwa hiyo unapewa ishara ya kuwa makini sana, kuwa mwangalifu sana na mazingira yako na kujitenga na watu wasio lazima. Unajua jamani, katika maisha sio lazima kila mtu utakwenda naye sambamba. Sio lazima ulazimishe kila mtu uwe naye katika maisha. Kwa endapo ukimuona mbwa mwenye mnyororo, unapewa hiyo ishara, sio kila mtu wa kufungamana naye, sio kila mtu wa kutaka urafiki naye. Ndiyo ishara hiyo unakuwa unapewa. Lakini mbwa mwenye watoto katika njozi anaashiria shida nyingi zinazohusiana na wapendwa. Aha. Lakini kuota kuokota kitoto cha mbwa mitaani, hii ni ishara ya wema wako. Utasaidia mtu mzima, utapata furaha sana kutoka kwake. Lakini kuona mbwa akipiga mfupa ni ishara ya umaskini. Lakini tena mpendo wangu, kuona mbwa anakushambulia na kukuuma katika ndoto, hasa kwa mkono, ni inaashiria uadui na ugomvi mkali sana na mpendwa. Ndipo utamuona mbwa akikushambulia. Lakini tena mpendo wangu, ikiwa aliuma mkono hadi damu, basi hii tunazungumzia juu ya ugomvi na familia yako mwenyewe. Lakini tena, ikiwa katika ndoto za usiku mbwa hushambulia wewe, yani anakushambulia, anakufukuza, anataka kukung'ata, lakini unakimbia kutoka kwake, hii ina maana kwamba kwa sasa unasimamia kuepuka uadui na migogoro. Lakini tena mpendwa wangu, ikiwa katika ndoto unaota unampiga mbwa na hajali, yani huyo mbwa unayempiga anafurahia kile kitendo cha kumpiga, basi hiyo ni ishara ya kwamba utapata mpenzi au utakuwa katika mapenzi ambayo yatakuwa bila udanganyifu wala usaliti. Yani utapata mwenza ambaye atakulizisha bila kelele, bila udanganyifu wowote. Lakini pia mpendwa wangu, katika njozi yako sasa ukaona wewe hapo unacheza na mbwa, yani unacheza naye kwa maana kwamba hakung'ati, unacheza naye tu. Hii ni ishara kwamba wewe sio mwaminifu au unafanya mambo mabaya kwa rafiki yako wa karibu, na ni bora kufikiria upya kuachana na ubaya huo. Lakini tena mpendwa wangu, kuona mbwa akikupiga mkono wako, hii ni ishara ya urafiki, upendo, uhusiano wa karibu na wa kupendeza sana. Lakini tena mpendwa wangu, kumuona mbwa anakuja nyumbani kwako, basi hivi karibuni tarajia wageni wazuri. Lakini tena kuota ndoto ya umiliki wa mbwa, yani wewe ndo muhusika ambaye unamiliki mbwa hao ambao unawaona katika njozi yako, basi mpendwa wangu, hiyo ni ishara nzuri na ni ishara ya furaha, ustawi na utajiri, ukiwa wewe ndiye mmiliki wa mbwa ambaye unamuona. Lakini tena mpendwa wangu, kumuona mbwa mwenye hasira, yani huyo mbwa unayemuona ana hasira sana, basi mpendwa wangu, hiyo inakupa ishara kwamba kutofaulu na vitendo vya hila vya wapinzani wako, ndipo utamuona mbwa na hasira sana. Ina maana una wapinzani ambao wanakuwazia mabaya au wanakuandalia mabaya, ndipo utaona mbwa ana hasira sana. Tarajia kutokufaulu na vitendo vya hila vya wapinzani wako. Lakini tena mpendwa wangu, mbwa wakibweka katika njozi yako, mbwa wanabweka sana, basi tarajia habari mbaya hivi karibuni. Ina maana habari mbaya zinakungoja. Lakini tena mpendwa wangu, kumuona mbwa ambaye anaogelea, yani unamuona mbwa yuko kwenye maji anaogelea, basi hii ni ishara ya bahati nzuri katika biashara yako. Basi mpendwa wangu, kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na siku zote nakuahidi mambo mazuri yanakuja. Sipo usichoke kukuletea mambo mazuri, na wewe usipoe usichoke kuendelea kufuatilia mambo yangu mazuri. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kingine, na siku zote nasema mwisho wa kipindi hiki ndo huwa mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Karibuni sana.